Taasisi ya NISHIDA, yani Njombe Southern Highland Development Association, iliyopo mkoani Njombe, inayojihusisha na kusimamia wakulima wa zao la parachichi, ikiwemo kuwatafutia soko wakulima wote waliopo chini ya asasi hiyo. Hivyo hii leo Jay Media tumefika katika ofisi za asasi hiyo ambayo imekuwa ikitoa mafunzo kwa wakulima pamoja na kuwakopesha pembejeo za kilimo ili kujua ni kwa namna gani asasi hiyo inafanya kazi na wakulima. Hapa ni mazungumzo yetu. Karibu sana Bwana Frank Msigwa, mkurugenzi wa asasi ya NISHIDA. Hebu tuambie, kama asasi mnashiriki vipi katika kilimo cha parachichi?
Kwa majina naitwa Frank Msigwa. Mimi ni mkurugenzi wa asasi ya NISHIDA inayojishughulisha na kuwaunganisha wakulima kwenye masuala ya ujasiriamali, masuala ya kilimo. Zaidi zaidi tumejikita kwenye zao la parachichi ambalo sasa NISHIDA inafanya shughuli ya kuwaunganisha wakulima kupata mafunzo mbalimbali namna ya kufanya kilimo bora kulingana na hitaji ya soko. Na pia tunatafuta masoko wenyewe kama wakulima, tunawaita watu kutoka nje, wanakuja wananunua matunda na kwenda kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio shughuli ambazo NISHIDA imejikita kuhakikisha mkulima anauza kwa faida na anauza matunda yenye ubora unaostahili kulingana na hitaji la soko. Kwa majina naitwa Frank Msigwa. Mimi ni mkurugenzi wa asasi ya NISHIDA inayojishughulisha na kuwaunganisha wakulima kwenye masuala ya ujasiriamali, masuala ya kilimo. Zaidi zaidi tumejikita kwenye zao la parachichi ambalo sasa NISHIDA inafanya shughuli ya kuwaunganisha wakulima kupata mafunzo mbalimbali namna ya kufanya kilimo bora kulingana na hitaji ya soko. Na pia tunatafuta masoko wenyewe kama wakulima, tunawaita watu kutoka nje, wanakuja wananunua matunda na kwenda kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio shughuli ambazo NISHIDA imejikita kuhakikisha mkulima anauza kwa faida na anauza matunda yenye ubora unaostahili kulingana na hitaji la soko.
Pengine kama shirika sasa, nyinyi mnatoa msaada gani kwa wakulima wa zao la parachichi kwa mkoa wa Njombe?
Sisi kama NISHIDA tunatoa msaada kama nilivyoeleza, msaada wa mafunzo. Asasi na wataalamu ambao wanawafundisha wakulima kuzalisha kwa ubora kulingana na hitaji la soko. Lakini pia msaada mwingine ambao ni mkubwa, NISHIDA inahakikisha wakulima wameuza yale mazao yao kwa bei nzuri.
NISHIDA ina umri gani mpaka sasa hivi na kuna mafanikio gani ambayo mnayaona mmeshaanza kuyapata?
NISHIDA ilisajiliwa mwaka 2011 na kuna mafanikio makubwa kwa sababu wakulima sasa wanauza masoko nje, na pia wakulima wamepata elimu, wanazalisha kwa ubora unaotakiwa.
Soko la parachichi nyinyi kama asasi sasa, taasisi, mnalizungumziaje sasa hivi?
Soko la parachichi sasa hivi kulingana na hali ya huu mtikisiko wa ugonjwa wa corona COVID-19, soko limeshuka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu masoko yetu ni nje ya nchi, na huu ugonjwa ulianzia huko. Kwa hiyo sasa imefika mahala huko nje ya nchi watu hawafanyi shughuli, wamejifungia ndani. Kwa hiyo hata uhitaji wa matunda umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo imeathiri kwa kiwango kikubwa sana kwenye soko. Lakini pia vyombo vya usafiri vingi vimesimama, havisafiri. Kwa hiyo hata kama kunakuwa kuna mahitaji ya parachichi kwa soko la nje ya nchi, namna ya kufika kule imekuwa ni ngumu, kwa sababu ndege nyingi zimesitisha safari ya kwenda huko nje. Mtandao wetu mpaka sasa hivi una wanachama 1200 ambao ni wanachama hai.
Tuzungumzie pengine kuhusiana na kilimo chenyewe cha parachichi. Nyinyi kama mtandao mmesema mnatoa mafunzo. Je, swala la magonjwa linaathiri vipi kwenye zao la parachichi?
Kwanza sisi sio mtandao, sisi ni asasi ya wakulima wa parachichi Njombe. Swala la magonjwa ndio Changamoto kubwa imekuwa ni tatizo kubwa sana, magonjwa yamekuwa mengi, ndio maana tunawafundisha wakulima waweze kutibu hayo matunda ili yaweze kuwa na ubora unaotakiwa.
Mna mtazamo gani kwenye zao la parachichi hapo baadaye?
Mtazamo hapo baadaye ni kwanza inabidi kuongeza uzalishaji uwe mkubwa na ubora uwe wa hali ya juu, kwa sababu mtazamo hapo baadaye soko bado ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta sasa hivi hitaji linalotakiwa sasa hivi yani ni kubwa sana, lakini uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo tuna mtazamo wa kuongeza uzalishaji na kuongeza ubora wa mazao.
Kufuatia na ubora wa soko ambao umekuwepo siku za karibuni na watu wengi wamenufaika na matunda ya parachichi. Nyinyi kama asasi mnazungumza nini kwa wale watu ambao wanalima sasa hivi kwa wingi kwenye zao lenyewe la parachichi? Mambo yapi wanatakiwa kuzingatia?
Sasa hivi kwanza kumekuwa na tatizo kubwa sana, watu wanalima sana sasa hivi, lakini hawazingatii vigezo na ubora. Yaani mtu analima tu ili mradi kulima, hawahitaji kupata ushauri wa kitaalamu, wanalima tu kimazoea. Sasa hiyo hapo baadaye itakuja kuwasumbua kwenye soko, kwa sababu watakuja kuona wanazalisha matunda ambayo hayana ubora. Ndio maana sasa tunasema yeyote yule ambaye ni mgeni anaingia kwenye hiki kilimo, basi afike kwenye ofisi za NISHIDA, atapata ushauri wa kitaalamu na ataweza kuzalisha kwa ubora na atauza kwa faida nzuri.
Mkiwa kama wadau wa sekta ya kilimo, mnashirikiana vipi na serikali?
Sana sana NISHIDA inapenda sana kushirikiana na wadau mbalimbali, ikiwa serikali na wadau mbalimbali wa ambao wataweza kuhakikisha wao wakulima wa Njombe wanaweza kuinuka kutokana na kilimo cha parachichi. Kwa hiyo sasa tunaalika taasisi mbalimbali za kifedha, taasisi mbalimbali za kijamii zishirikiane na NISHIDA ili kuhakikisha wakulima wa Njombe wanaongeza uzalishaji wenye ubora, wenye tija kwa ajili ya soko la nje ya nchi.
Umesema walau kuna hofu ya kwamba soko linaweza likashuka. Hapo awali ilikuwaje na sasa hivi soko likoje, au wateja hawaji kabisa?
Yeah, soko sio inaweza kashuka. Soko mpaka sasa hivi limeshuka. Limeshuka na wateja hawaji kwa sababu nchi nyingi ambazo zilikuwa zinakuja, kwa mfano kama sisi tulikuwa soko letu kubwa walikuwa wanakuja kununua wa Kenya ambao na wenyewe walikuwa wanasafisha nchi za Ulaya. Kwa hiyo sasa na wao sasa hivi hawaji, wamefungiwa kule, hawatakiwi watoke kuja huku. Lakini pia hata soko kule Ulaya soko limeshuka kabisa, wanunuzi wamekuwa hawapo.
Soko la ndani likoje?
Soko la ndani lipo linaendelea vizuri, lakini sasa haya matunda ambayo tunazalisha kwa ajili ya soko la nje tunatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo ukiuza kwa soko la ndani huwezi kupata faida.
Mara baada ya kumsikia mkurugenzi wa asasi hii Bwana Frank Msigwa, sasa tunazungumza na wakulima wenyewe, wanazungumziaje kilimo cha parachichi na vipi ugonjwa wa korona kama umeathiri chochote katika soko la parachichi.
Kwa majina naitwa Rusi Zablon Kilasi, natokea maeneo ya Mdandu Wanging'ombe. Katika kujiunga kwenye muungano wetu wa asasi ya NISHIDA, tunanufaika kwanza kwa kuuza kwa pamoja, tunapata wateja ambao wanauza wananunua kwa bei nzuri. Pili, ukiwa tumeungana hivi ni vizuri hapo hata kudhulumika hela zetu. Mara ya kwanza tulikuwa tunauza matunda, hela kuipata ikawa tabu. Pengine mnunuzi anaweza kaja kawadanganya, mnachuma tu, hamuelewi hela mtapata au hamtapata. Baada ya kuchuma mmepakia matunda, nawaambia hela sijui, subirieni subirieni. Lakini tulipoungana hivi, ukweli tunapata hela kwa muda mwafaka, hatupati shida ile ya kubaki tunakimbizana kimbizana na wanunuzi.
Matunda mwaka huu yamepatikana kwa kiasi gani au uzalishaji ukoje, unaweza kutuambia?
Ukweli matunda kwa mwaka huu uzalishaji umekuwa mzuri, matunda yamepatikana kwa wingi, isipokuwa na tumeanza kuuza kwa muda mwafaka. Shida hapo lilipokuja kupatikana tatizo la ugonjwa huu wa corona ndio umetuathiri kiasi.
Umenufaika vipi na kilimo cha zao la parachichi?
Ukweli mimi nimenufaika. Nimeuza haya matunda nikapata hela nzuri, nimejenga nyumba bora. Ikiwa mimi hapa nilipo ni mjane, mume wangu alishafariki miaka ile iliyopita. Kupitia kilimo cha parachichi kwa kweli nimenufaika. Nimesomesha watoto wangu, niliachiwa na mume wangu watoto watano. Wanne wamesoma sekondari, wamemaliza.
Niko na mkulima mwingine hapa ananieleza changamoto za kilimo cha parachichi, hasa akizungumzia changamoto ya hivi sasa ya ugonjwa wa korona.
Naitwa Gilead Gerson Mwanzalila, ni mkazi wa kijiji cha Igima, kata ya Igima, nikitokea wilaya ya Wanging'ombe. Kwa hiyo changamoto ya parachichi kikubwa zaidi ni maandalizi ya upatikanaji wa mashamba, ndio changamoto kubwa iliyopo kwenye swala la kilimo cha parachichi. Lakini tukiingia kwenye uzuri, parachichi ina uzuri wake kwa sababu ni mti ambao unaupanda leo halafu unaendelea kuvuna zaidi ya karne, au tuseme karne moja, maana yake bado unanufaika na mti ule ule. Unavuna mwaka huu labda umepata kilo 1000 na mwakani unapata kilo 1000, basi ina manufaa makubwa. Hilo kwa kweli limeathiri kwa sehemu kubwa, kwa sababu wanunuzi wakubwa tunaowategemea ni wale wanaotoka nje, na ukiangalia mipaka imezuiliwa, hivyo swala kubwa biashara inakuwa imepungua, yani wanunuzi wale hawaji kwa kasi kama walivyokuwa wanakuja mara ya kwanza. Kiuchumi lazima itaathiri, kwa sababu ili tatizo la ugonjwa limeathiri dunia nzima kwa ujumla na kwa masoko yote kwa ujumla. Kwa hiyo inaanza kwa mkulima hadi moja kwa moja kwa mlaji. Kama tuseme nchi zinavyofunga mipaka, kwa maana ndege zisiruke, kwa maana ya kutoa mizigo, maanake biashara haitafanyika. Hivyo basi itaathiri kuanzia kwa mkulima hadi kwa mfanyabiashara moja kwa moja.
Vijana wanalalamika kwamba hakuna ajira. Unawashauri nini kupindukia kwenye kilimo cha parachichi?
Ni waasi tu vijana waache kusema ajira hakuna, ajira ipo. Maanake ajira iliyopo ni ile ya kujiajiri, wasitegemee labda kuna mtu atakaye kuja kuwaajiri kwa maana ya amesoma ili asubiri aajiriwe. Yeye mwenyewe tu achukue fursa hii ya kuingia kwenye kilimo, kiwe cha parachichi, kiwe cha miti, kiwe cha mazao mbalimbali. Tunavyoangalia hali ya hewa iliyopo pamoja na ugonjwa huu, mazao yote yatakuja kuingia kwenye soko baadaye na yatatafutwa, yatakuwa na fursa. Sasa kijana kama anasema yeye hayana, yani hana kazi, manake fursa ndio hizo za kilimo zipo, ameshindwa kuzitumia, halafu baadaye anakuja kulalamika kuwa hamna ajira. Si kweli, wajiunge kwenye fursa hizo mbalimbali.
Leo Jay Media tumefanya mazungumzo na wadau wa kilimo cha parachichi, hasa wale wanaotoa elimu kwa wakulima, ikiwemo asasi hii ya NISHIDA yenye makao yake hapa Chaugingi mjini Njombe. Lengo la kufika hapa ni kuona namna gani asasi hii inavyoshirikiana na wakulima wa zao la parachichi mkoani hapa. Hadi wakati mwingine, hii ni Jay Media.